Tajwa kama uraibu ambao unachipuza hapa nchini na Wakenya wameweza kukumbatia uraibu huu kwa kiasi fulani. Nazungumza kuhusu uvutaji shisha. Je, ni uraibu wa starehe tu au una madhara yake?
Inajulikana kama shisha, mojawapo ya uraibu humu nchini, haswa miongoni mwa vijana. Uvutaji wa shisha ni uraibu tu kama vile uvutaji wa sigara, huku wengine wakiutumia kama njia moja ya kutuliza mawazo, haswa baada ya pilkapilka za siku.
Kwa maana ni kama maana ya relaxation tu, ila kupoteza muda. Ni kama wale wanaenda kwa bar, kuna wale sasa wanakuja kuvuta shisha.
Lakini wafahamu shisha ni nini na inatokana na nini?
Shisha kuna hizi flavor ndio zinawekwa kwa hizi vichwa sasa, alafu ikiwekwa unafunikwa na foil. After hiyo kuna maji inakuanga hapa chini, flavor ikipita, ukiweka moto juu, hiyo flavor inaenda chini inachoma maji na filter, ndio inatokanga kama moshi sasa.
Ni kutokana na mtazamo huu tuliamua kutafuta baadhi ya maoni ya Wakenya.
First time I smoked it was in Buruburu with a couple of friends. It wasn't a bad experience. Nice tastes, different flavors.
I like it. Okay, I think it's cool. I don't have a problem with it.
Yani shisha yani ni kitu saa zingine ukitaka kama kuchangamka, ni kitu kama sigara hivi. Saa zingine akili ukivuta akili inafunguka, unachangamka.
Ingawaje uraibu huu kama wanavyosema ndio umeanza kung'oa nanga hapa nchini, kwa mataifa kama vile India, Persia na Uturuki umezoeleka. Baadhi ya waraibu hudhani kuwa kutokana na kuwa shisha huja na ladha mbalimbali ikiwemo ladha ya zabibu, tofaa na matunda mengineo, huwa haina madhara, lakini hizo ni ladha tu, na athari zake ni zipi zinazotokana na kuchanganywa na tumbaku?
Personally thinks that he's embracing new lifestyle. I doubt if it is. Not everything that's new is good.
Wengi wana mtazamo kuwa uvutaji wa shisha hauna madhara kupita kiasi cha sigara, lakini utafiti unaonyesha kuwa uvutaji shisha unaweza kusababisha uharibifu wa mapafu na moyo, saratani na hata kusababisha mwanamke kuwa tasa. Hii ni kutokana na mtazamo kuwa unapovuta chupa moja ya shisha kwa saa moja ni sawa na kuvuta sigara 200. Huku Wakenya wakiikumbatia kama njia moja ya uraibu na wengine wakisema kwamba ni njia moja ya kujituliza. Ni vyema kwa kila Mkenya kuelewa madhara yake kabla ya kuikumbatia, kwani wanasema hakuna kizuri kisichokuwa na dosari.
Naam, Francis Mtalaki, asante sana kwa taarifa hiyo. Kumbuka uvutaji wa shisha kunaweza kudhuru afya yako.